Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Hello my friends, I am Abdelhak Benchikha. I am the new coach of Simba. Simba Nguvu Moja. I love Tanzania. I will be soon. Ciao.
Yes bwana, hizo ni salamu za kocha mpya kutoka pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Abdelhak Benchikha, ambaye kwa sasa hivi rasmi ndiye ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 60, namaanisha kwamba aliweza kuzaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 1963 mpaka sasa hivi 2023, ina maana ana miaka 60 kwa umri wa mtu mzima. Lakini pia alipozaliwa ni Algeria, kifundisha kikosi cha USM Alger. Lakini pia tasnia ya ukocha aliweza kuanza mwaka 1999 mpaka 2001 aliweza kuanza na kikosi cha RC Belouizdad ambao leo hii wanashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. 2001 alikuwa katika kikosi cha MC Alger 2001 mpaka 2002 aliweza kukifundisha kikosi cha Algeria under 23, huku 2002 akikifundisha kikosi ambacho kinajulikana kama Bordjob, huku 2005 akifundisha tena kwa mara nyingine RC Belouizdad 2005 2006 akikifundisha kikosi cha Umm Salal 2006 2007 akiweza kukifundisha kikosi cha S Zarzis, huku 2007 2009 akifundisha kikosi cha Club Africain 2009 2010 akifundisha kikosi cha Algeria A under 23, huku 2010 2011 akifundisha kikosi cha Algeria 2011 12 akifundisha kikosi cha SM Alger, huku 2011 2012 akifundisha kikosi cha Club Africain 2013 14 akifundisha kikosi cha Difaa El Jadida ambao nyota kutokea hapa ndani ya Tanzania, anazungumzia Simon Msuva alikwisha kupita huko 2014 akifundisha kikosi cha Raja Casablanca 2014 15 akifundisha kikosi cha Al Ittihad Club, huku 2015 17 akifundisha kikosi cha Tanga 2017 Raja Casablanca kwa mara nyingine 2017 akifundisha tena kikosi cha Tom 2018 LSF 2018 19 Al Ittihad Tripoli, huku 2019 20 akifundisha kikosi cha Olja 2020 22 akifundisha kikosi cha Jadidi 2022 akafundisha kikosi cha RS Berkane 2023 ameweza kufundisha kikosi cha USM Alger mpaka sasa hivi ameweza kutambulisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiangalia CV yake ni ndefu kweli, ameweza kufundisha takriban mechi zaidi ya 10, lakini pia akipita katika vikosi vikubwa, nazungumzia timu kama Raja Casablanca, lakini pia USM Berkane, USM Alger, lakini pia Club Africain, ndizo ambazo timu ambazo ameweza kuzifundisha. Ameweza kukifundisha kikosi cha Algeria, lakini pia vikosi vya under 23 pamoja na vikosi vingine vya timu mbalimbali. Karia yake ilianza mwaka 1999 mpaka 2023 akitoka pale kunako kikosi cha USM Alger na moja kwa moja anakuja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni taarifa njema kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ni taarifa za kuweza kutia moyo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda sasa hivi ukaweza kuamka na kuweza kuonesha vibe kubwa mara baada ya siku kadhaa kutokuwa na vibe kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kufuatilia taarifa zetu, lakini pia tutakujuza, tutakuhabarisha na kukupa zile taarifa zote za kimichezo na burudani. Asante na kwaheri.
Wekundu wa Msimbazi wamemtangaza kocha mkuu
Hizi zimetoka kwa Mangungu au zimetoka kwenye
rasmi
Rasmi.
Aha, maana huyu alivyoiweka ni kwamba Mangungu kwa kutumia. Imenishtua kidogo.
rasmi.
Abdelhak Benchikha
Abdelhak Benchikha ni mnyama mwekundu.
Kwa hiyo baada ya tetesi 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 Benchikha ni
official
Babe wa Yanga huyu.
kabisa.
Babe wa Yanga huyu. Ndio, babe wa Yanga huyu. Huyu alikuwa USM Alger Manaidi.
Po bwana.
Mchezo Wa fainali Young Africans na USM Alger. USM Alger kwa Mkapa walishinda hapa, lakini Yanga wakashinda away, lakini mwisho wa siku yeye akatwaa taji mbele ya coach Nabi.
Away. Jamaa, kwenye comments chache chache kwenye hii posti nitapitia comments chache chache tu.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu hapa ameandika hapa sasa inapigwa pila Pilato. Mwingine akaandika we zombi haujui. Mwingine akaambia hapa mmekonga nyoyo zetu. Mwingine akamwambia huyu kocha ndo atakuja kutuonyesha kuwa Simba shida sio kocha bali ni viongozi na wachezaji. Mwingine akaandika asante sana timu yangu pendwa. Mwingine akasema hapa mmeupiga mwingi. Mwingine akasema mtu wa kazi. Kwa hiyo comments ni nyingi, lakini nyingi zikionyesha kuwa na furaha au matumaini mapya. Mwingine akisema kocha la mataji hapa unapigwa pila Pilato, hii comment inajirudia.
Yeah.
Mwingine akiandika nguvu moja, mwingine akisema ewa atafutiwe sasa wachezaji wa maana. Mwingine akiandika unyama ni mwingi, kesho tukaujaze uwanja sasa huu. Da asante Mungu, kocha wa kumfilisi Mo kaja.
Ndio.
Kwa hiyo comments ni nyingi, lakini wengi wameonyeshwa kufurahishwa.
Kabisa.
Ewa.
Kabisa.
Mapokeo ni mazuri, kwa hiyo bila shaka kila la heri. Na ndo tayari mwalimu ameshatangazwa. Bila shaka tayari watu watakwenda mtakwimu Anwar Binda atakwenda kuchimba, tutuletea, atakwenda kuchimba,
Ya, takwenda kuchimba. Yaani swala la mataji kwake ni yani ukiweka kwenye mzani yeye na Robertinho, huyu amemwacha mbali sana.
atakwenda kuchimba takwimu.
Kwa hiyo ni kocha hii ni kocha la fainali na kocha la makombe.
Kocha la makombe la tua Msimbazi. Ya.
Sawa, tuelekee kule Chamazi Ponkai.
Kabisa. Bwana Chamazi, wekundu wa Msimbazi wamemtangaza kocha mkuu
Hizi zimetoka kwa Mangungu au zimetoka kwenye?
rasmi.
Rasmi.
Aha, maana huyu alivyoiweka ni kwamba Mangungu kakutumia. Imenishtua kidogo.
Rasmi.
Abdelhak Benchikha
Abdelhak Benchikha ni mnyama mwekundu.
Kwa hiyo baada ya tetesi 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 Benchikha ni
official
Babe wa Yanga huyo.
kabisa.
Babe wa Yanga huyo. Ndio, babe wa Yanga huyo. Huyo alikuwa USM Alger Manaidi.
Po bwana.
Mchezo wa fainali Young Africans na USM Alger. USM Alger kwa Mkapa walishinda hapa, lakini Yanga wakashinda away, lakini mwisho wa siku yeye akatwaa taji mbele ya coach Nabi.
Away. Jamaa, kwenye comments chache chache kwenye hii posti nitapitia comments chache chache tu.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu hapa ameandika hapa sasa inapigwa pila Pilato. Mwingine akaandika we zombi haujui. Mwingine akaambia hapa mmekonga nyoyo zetu. Mwingine akamwambia huyu kocha ndo atakuja kutuonyesha kuwa Simba shida sio kocha bali ni viongozi na wachezaji. Mwingine akaandika asante sana timu yangu pendwa. Mwingine akasema hapa mmeupiga mwingi. Mwingine akasema mtu wa kazi. Kwa hiyo comments ni nyingi, lakini nyingi zikionyesha kuwa na furaha au matumaini mapya. Mwingine akisema kocha la mataji hapa unapigwa pila Pilato, hii comment inajirudia.
Yeah.
Mwingine akiandika nguvu moja, mwingine akisema ewa atafutiwe sasa wachezaji wa maana. Mwingine akiandika unyama ni mwingi, kesho tukaujaze uwanja sasa huu. Da asante Mungu, kocha wa kumfilisi Mo kaja.
Ndio.
Kwa hiyo comments ni nyingi, lakini wengi wameonyeshwa kufurahishwa.
Kabisa.
Ewa.
Kabisa.
Mapokeo ni mazuri, kwa hiyo bila shaka kila la heri. Na ndo tayari mwalimu ameshatangazwa. Bila shaka tayari watu watakwenda mtakwimu Anwar Binda atakwenda kuchimba, tutuletea, atakwenda kuchimba,
Ya, takwenda kuchimba. Yaani swala la mataji kwake ni yani ukiweka kwenye mzani yeye na Robertinho, huyu amemwacha mbali sana.
atakwenda kuchimba takwimu.
Kwa hiyo ni kocha hii ni kocha la fainali na kocha la makombe.
Kocha la makombe la tua Msimbazi. Ya.
Sawa, tuelekee kule Chamazi.
Kabisa.